Haya mtazamaji, tukiwa tunaendelea basi kwenye episode ya 14, tunashuhudia bibi hapo, maneno aliyopewa hakika ilikuwa ni maneno mazito kweli kweli, na akabaki hapo akiwa anatafakari. Sasa hivi uhuru wake unaonekana utakuwa mdogo sana, hataweza kujiachia kama alivyokuwa akijiachia hapo awali, kutoka kutaka kwenda anapopenda na kufanya anachopenda.
果酒，花三种口味。
Sasa tazama, binti alikuwa anaanza kazi asubuhi, anaifanya kazi mpaka jioni kabisa, pambana kweli kweli katika kuuzauza kila kitu ili mradi aweze kupata pesa, aweze kuihudumia familia yake. Leo vijana wanatokea pale, wanamkuta binti akiwa anafanya hiyo kazi ya kuuzauza tule tu vinywaji fulani. Katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki unakuta kama ni ka promotion fulani, sikia leo utanunua kwa bei ya ofa. Binti alikuwa pale anahakikisha kile kinywaji kinauzika. Sema hey, ina ladha nzuri, sio mbaya kabisa.
啊。
Jamani, nyinyi mmejuaje kama niko hapa eti? Kidogo anageuka hivi anakutana na Lei. Na wewe kumbe uko hapa. Haya, huyu alikuwa ni Mizuo by the way. Lei yuko nyuma na Semeni pale. Haya, basi binti alikuwa anapambana kweli kweli. Hebu angalia jinsi ulivyochoka. Vipi, utapenda kujaribu kidogo wine? Sasa wanafurahi kweli, wanapiga wine kweli kweli.
你不要总骂他。
Unaona jamani, msimtanie, yuko kazini.
要看看。
Na wewe vipi, utapenda kujaribu? Ni nzuri eti. Kijana akachukua akapiga kidogo. Sasa baada ya kuonja, anafurahia. Siku ile kusema ukweli walimhurumia binti, hawakutaka kumwambia lakini walimhurumia sana. Sasa wanataka kumpa mpaka kinywaji anachokiuza. Lakini binti anawaambia hapana, siwezi kunywa kinywaji ambacho natakiwa niuze nipate pesa kwa ajili ya bosi na mimi nipate kamisheni yangu.
多赚点缴学费，还有
Anasema anahitaji pesa kidogo. Kwa hiyo sasa ukiangalia mambo ni mengi, changamoto nyingi.
电动大，
Jamani, mnaona hilo li screen hapo?
在 那边登一个找到，
Nimefanya hii kazi kwa sababu nataka pesa pia, sio kuhudumia tu familia yangu, lakini nataka niweke tangazo pale, tangazo ambalo litakuwa linatangaza kuhusiana na Dao Ming.
所以我
Hasa kwa nini hukutuambia sisi?
因 为您说大张，
Ah, si mtaniona mimi chizi.
其实我自己越想越觉得，
Mambo ya kuombaomba mimi ndo sijazoea jamani.
不然一定被。
Ningeweza kuwaambia lakini sikuona kama ni sawa. Basi wakacheka sana.
没看过头会臭的。
Ah, kwa hiyo kumbe nia yako ilikuwa ni unataka kuweka tangazo hapo kwenye bango, sio?
我还没有骂你哦，
Afu kwa nini unaniita mimi konokono?
瓜牛带
Mimi sipendi hilo jina bwana.
看看啊。
Kwani unaniita hivyo wewe kaka? Aya basi usijali samani, nilikuwa nakutania tu.
那我不是成蜗牛？
Sawa basi. Kwa hiyo unataka kuweka tangazo pale, sio? Sasa hiki kitu kiliwagusa sana. Waliona ni idea moja nzuri, kama basi binti akiweka tangazo pale, kuna uwezekano kweli kwamba mwamba akiliona tangazo hilo kama atapita pita mjini, basi kuna uwezekano mzuri ataweza kupata taarifa kwamba anasakwa, anatafutwa. Leo alikuwa mjini mida hii jioni kabisa. Nyumbani kwao ana kila kitu, lakini mpaka majira kama haya unaweza kuimagine yuko tu huko mtaani anarangaranga kila kona. Ni afadhali basi kwa binti kama vile Shankai ambaye yeye anaweza kufanya aina yoyote ya kazi, lakini sasa kwa kijana huyu yeye hakutengenezwa katika familia ya namna hiyo. Yeye ana uwezo wa kupata kila kitu nyumbani kwao. Ishu inayomfanya anakimbia kimbia namna hii ni ule ukoloni wa mama yake. Mama yake mkali kweli kweli. Kwa hiyo aliamua kukimbia zake kwenda kujitafuta pahali atulie kidogo, apunge upepo kidogo. Basi ilifika mida fulani, Shankai sasa ameshamaliza shughuli zake, amevaa begi lake, anasepa zake. Wakati anakatisha katisha, kila anapofika majira haya, I mean mitaa hii, mida hii, kuna sehemu ya kuvuka, kwa hiyo kuna lile bango upande wa pili.
来自己又不出现。
Sasa anakumbuka aliambiwa na washikaji zake kina Mizo wale kwamba aje katika maeneo haya kwa sababu kuna mambo ambayo wanataka kuongea naye. Haya basi, baada ya binti kuja katika mazingira haya, amefika pale lakini hakufanikiwa kumuona Mizuo wala Semeni wala nani. Kwa hiyo akawa amesimama pale kwa muda kidogo akiwa anaamini labda pengine labda ni foleni au nini, labda watakuwa wamechelewa. Baada ya muda labda watajitokeza. Kwa hiyo akawa amesimama hapo muda wote, anawasubiria tu. Mtazamaji, na kukumbusha umuhimu wa kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, tafadhali fanya hivyo. Hakikisha kwamba unaweka subscription yako na itakuwa nzuri sana ikiwa utafanya hivyo. Binti yuko pale anatazama kinachoonekana katika yale mabango, palikuwa na tukatuni katuni pale, na basi ikawa inampa company sana. Wakati anasubiri hapo, kuna kitu fulani akakiona pale. Dao Mingshi muda wote huwa anakusubiri wewe, Ni kaujumbe hako sasa. Dao Mingshi muda wote atakuwa akikusubiri wewe na ataendelea kukusubiri tu. Kisha kuna namba ya simu pale ambayo basi imewekwa pale. Akasema wewe Lei, semeni Mizo, asanteni sana jamani. Ulikuwa ni ujumbe wa aina yake ambao umewekwa pale na nambari ya simu ikiwa imebandikwa pale pia. Kuna picha fulani ya mdada pale kama imechorwa design fulani. Basi hii yote ilikuwa ikimfanya binti kujisikia vizuri sana. Katika baadhi ya mabango katika mji yaliwekwa matangazo ambayo basi kijana naye pia alipata kuyaona pale aliposimama. Aliona kwenye skrini za barabarani kumebandikwa namba ya simu, ikiwa basi kijana ataweza kuona ya kwamba anatafutwa na washikaji zake. Basi hii ni kwa upande huo kwamba binti kule anaona wakati huo huo na kijana naye anaona wakati huo huo. Unaona 0917 namba hiyo, kijana yuko kule yeye anaona, na upande huu pia jamaa anaona. Mko wapi jamani? Akasema mimi ni Dao Mingshi.
你不是，
Hapana, wewe sio.
不要闹了，我在等。
Hebu acha kunifanya kama mtoto bwana. Akakata simu. Simu ikaita tena.
哎，
Hello? Wewe, jina langu mimi ni Dao Mingshi.
先
Ni wapi uliko niweze kukutana na wewe? Nasema hivi, mimi na wewe tunaweza kuwa marafiki?
托你好不好？我
Sasa wewe si tayari umeshajua mimi niliko na namba yangu ya simu si unayo? Sabiti anadhani labda ni wale wakina Semeni wanamchezea akili.
工作
Mimi ninafanya kazi mbili kwa siku, nachoka sana na majira ninayotoka kazini nachelewa kwelikweli.
这个广，他失踪了。
Na huyo Dao Mingshi ambaye tunamwongelea hapa amepotea.
等等，
Kitu pekee unachoweza kufanya ni kusubiri na kusubiri hadi hapo nitakapokutana naye tena.
声音
Nini kingine nitakachoweza kukuambia? Umenielewa? Lakini sasa binti anashindwa kuelewa kwamba wale washikaji katika lile bango wameweka nambari yake ya simu. Kwa hiyo Dao Mingshi akiona hiyo namba atapiga simu. Sasa Dao Mingshi anampigia simu, lakini binti anaongea ongea tu.
体 会吗？
Wewe umenielewa ninachokwambia?
如果你能体，
Au basi kama unaweza, hebu usitoke kwenye line kwanza.
高抬贵手。
Sasa binti akatafakari sana. Anajaribu kufikiria ni yeye kweli? Anaweza akawa ni yeye. Anasema anaitwa Dao Mingshi. Ni yeye au inakuwaje? Sasa Dao Mingshi mbona ananiomba tena mimi sijui tuwe marafiki?
喂，
Akasema hello, samani, ni mimi tena. Natumai basi utampata Dao Mingshi baada ya kuweka matangazo, usikate tamaa. Yule mtu baada ya kumwambia vile kwenye simu, ikawa amekata ile simu. Sasa binti alitafakari sana.
城市的看板，
Sema sasa baada ya kuweka matangazo katika screen zote hizi, ndo tumaini langu hili.
我的希望，
Naona naanza kupigiwa simu.
一个强烈的次看到了
Sasa sijajua kama mbona nakuwa na hisia kama vile labda Dao Mingshi kweli atakuwa ameona hilo tangazo.
我的希望。
Maana yake haya matangazo yamewekwa katika kila kona ya mji. Sasa binti alipata matumaini kidogo kwamba kuna uwezekano kweli jamaa atakuwa ameona lile tangazo. Mtazamaji, usisahau hii ni episode ya 14 na burudani bado inaendelea. Lazima tuendelee kuenjoy, tufurahi mpaka kieleweke. Haya, sasa tazama, kijana yuko katikati ya mji, kila kona anayokatisha alikuwa akiona mabango yanataja namba ya simu ya binti. Sasa kidogo ikamshangaza sana. Uzuri ni kwamba kijana tayari ameshajua kwamba anasakwa, anatafutwa.
喂，
Sasa simu ikaita tena, halo, wewe sio Dao Mingshi.
不是，
Sasa binti anakataa kwamba huyo sio Dao Mingshi. Sasa binti hujamuona, kwa nini unamkataa? Anamkana mpenzi wake hivi hivi. Kijana anajaribu kupiga simu, kila akiona ile namba kwenye bango kwenye kona fulani ya barabara anapiga simu. Lakini cha ajabu binti anamkataa, anasema hapana, wewe sio Dao Mingshi. Sasa binti kama anamkataa namna hiyo itakuwaje sasa eh? Haya, kijana aliendelea kuzunguka akaenda katika ile hoteli ya mama yake. Wakati huo basi binti akiwa anatembea tembea na yeye anarudi maskani, simu ikaita tena. Halo? Sana ikata, naona hawa sasa wengine wananisumbua. Kuona tu namba pale ndio mnapiga piga kila saa. Washikaji zake watatu akawakuta pale. Wanamsubiria.
杉菜，你手机怎么都打不通啊？
Shankai, hebu simu yako.
你看到了吗？
Kwa nini simu tunapokupigia unakata?
谢谢你们。
Asema jamani, vipi kwani? Kwanza asanteni kwa kunisaidia kuweka tangazo. Halo?
喂，
Ndio. Unataka kujua Dao Mingshi mahali aliko?
无聊，
We mjinga kabisa wewe. Sasa binti anatukana watu tena. Kwa nini kinaendelea?
没什么。
Hakuna.
Binti anaficha kinachoendelea.
就是
Nimekuwa tu nikipigiwa simu za ajabu ajabu usiku kucha yani.
电话。
Sasa washikaji wakaanza kuona okay. Kwa binti simu anapata.
打来吗？
Hebu nikuulize, kwa hiyo Dao Mingshi hajakupigia?
他们每个
Akasema huyu anaipiga simu anadai kwamba yeye ni Dao Mingshi. Sasa wale washikaji wakashangaa. Kwa nini binti hataki hata kusikiliza? Akachukua ile simu. Unataka tutoke kwa ajili ya kupata kahawa kidogo? Ni sehemu gani? Kijana akatazama kule, kaangalia vizuri. Wewe ongea sasa, ila sijui ilikuwa imeisha. Hebu ngoja niongee naye. Wewe unafanya nini? Mbona sikuelewi? Mbona sasa kama unamkemea huyu mtu tena? Au jamani tuacheni tu hii kitu basi. Lakini inaonekana kwamba basi Mizuo bado hajaridhika.
呀，
Hebu rudisha simu yangu bwana.
接那种骚扰电话，
Sasa wewe vipi? Unapokea pokea tu simu za aina zote tu. Huyu anaipiga tutajuaje kama ndio yeye au sio? Lakini mtazamaji, alikuwa akipiga simu ni ukweli ni Dao Mingshi. Sasa anapiga simu anaambiwa acha message. Mwanzoni simu ilikuwa inapokelewa. Sasa hivi anaambiwa acha message. Hakuchoka. Aliendelea kujaribu kila mara. Kafikia kipindi binti akawa ameamua kuzima simu, anakuja kuiwasha namna hii. Simu sasa ile inawaka tu hivi. Kipindi hicho ni mambo ya Sony Ericsson. Sijui huyo Sony Ericsson ni nani? Huyu mzungu huyu nitamgoogle picha yake nimuone. Simu zake aliziita majina yake Sony Ericsson. Haya, akasema halo. Akasikia tena ile sauti, huyu binti anaongea anasema halo. Kijana sasa kama anataka kuongea, anaambiwa hebu ongea.
对不对？
Oya, wewe ni Dao Mingshi.
你这个无聊，
Hebu ongea basi, acha kupiga tu simu afu unakaa kimya. Kidogo kijana akaogopa ile kufokewa fokewa namna ile, akakata simu.
真不知道这么多是无聊。
Watu wengine ni wasumbufu sana. Sasa mtu anakupigia simu anakusumbua tu bila sababu.
还我！
Hebu nipe hiyo simu.
杉菜，我们真的用错方。
Shankai. Au labda tuamini tu basi kwamba hii ni wrong number. Nipeni simu yangu bwana.
你醒一醒好不好？
Hebu elewa basi Shankai. Wanajaribu kumtuliza pale, lakini Shankai yani ni kama vile sikilize niwaambie.
情愿
Hebu ngoja nijaribu. Binti sasa anataka kujaribu tu hivyo hivyo, hata kama ni mtu anamtania anataka kujaribu.
希望。
Sema mimi hili ndo tumaini langu la mwisho lililobakia. Sasa pengine hapa anaenda vizuri, pengine atafanikiwa, lakini je, itakuwaje? Ngoja tuone.
人没有找到，麻烦的找了一堆。
Yani badala ya kumtafuta mshikaji, badala ya kumpata tunapiga piga tu simu na watu wa ajabu ajabu.
电话，还不是希望让杉菜第一个接到阿四的电话。
Mimi nilitaka Shankai awe mtu wa kwanza kupata simu ya mshikaji.
把开门停掉吗？
Basi lile tangazo tulitoeni tu jamani.
他
Maana yake alisaidii.
只怕杉菜再一次崩溃。也许
Lakini huwezi kujua nini kitatokea. Sasa kile tulichokiona leo wewe umekionaje? Watu wanapiga piga tu simu, wameona namba wanapiga piga ovyo tu.
是不是 从外太空回来？
Mimi mwenyewe nashangaga, sijui kwa nini mtu upige simu wakati unajijua wewe sio.
来吧，反正凑不齐了。
Haya jamani, tuondokeni. Maanake saa hizi tayari time imeenda sana.
Yes。
Haya, tuendelee kunywa kunywa afu tuondoke.
干嘛喝酒机会不多啊？本来想等找到阿四以后，要你们一起热热闹闹替我庆祝。
Tukifanikiwa kumpata Dao Mingshi itabidi jamani tufanyeni sherehe kidogo. Lakini mimi kesho naenda kwenye mambo yangu, nina kazi zangu kesho.
毕业旅行
Sasa si likizo lakini hii.
不行了。没错啊，毕业。
Likizo yetu hata hivyo imeisha.
Cheers。
Tangu tumeianza season hii, hawa kazi yao ni kunywa, wanakula na kumfuatiliza tu huyo Dao Mingshi muda wote. Sasa angalia Dao Mingshi, haya madubwasha alishamuumiza tumbo jana tu, lakini wameshajua wakianywa haya wanakuaga na vidonge vinawasaidia wasije wakaharisha. Kwa hiyo leo alipata time tena ya kuyanywa yanywa yale madubwasha. Binti anamkuta pale kijana yuko busy na dafu lake.
这个是，也是这个是。
Nimekuja kugundua nini maana ya hizi alama. Sasa anataka kumueleza kuhusiana na F4. Binti akiwa anasema naye, kijana alikuwa busy kidogo. Akiwa anatafakari siku ilikwenda namna gani na ni kitu gani alichokutana nacho katika siku yake.
F4
Kwa hiyo kumbe wewe ulikuwa unafahamika shuleni kwenu, mlikuwa mnajulikana kama F4.
头，
Na nyinyi mlikuwa wanne, ndio maana mnaitwa F4.
你们在学小，
Flower 4. Kila mtu alikuwa anawajua shule nzima.
你看，
Yaani nimetafuta taarifa zote ninazo hapa, angalia nimekuandikia. Kuna mpaka namba za hao washikaji zako. Ah, bwana mimi nimejitahidi sana kupiga simu, hakuna anayepokea. Nimeshaona namba kwenye mabango zimebandikwa, nikipiga simu hawapokei. Unasema umeona namba kwenye skrini? Ndio hivyo, lakini nikipiga hiyo namba natukanwa.
怎么可以这样随便乱骂？
Sasa kwa nini wanaweka namba kwenye maskrini huko alafu nikipiga namba wananichukulia poa?
因为不知道你是你啊。
Au labda pengine hawakujua kuwa ni wewe. Lakini kwa nini kama hawakujua ni mimi wanifokee?
也许我根本不应该知道他们是谁。
Au basi nisingehangaika.
或许
Nisingehangaika tu kwa sababu nimehangaika bure.
我根本不该知道自己是谁。
Natafuta kujua mimi ni nani. Sasa bibi anajifanya anafanya mazoezi huku anaendelea kusikiliza yanayozungumzwa pale.
我以前到底是什么样的一个人？
Natamani sana kujua maisha yangu ya zamani yalikuwaje.
是谁啊？
Sasa kutokana na ile hasira akatupa lile dafu. Wewe kijana unafanya nini hapo? Kwa nini kila mahali unachafua kwenye hii nyumba?
我就知道，也不
Mimi nilijua tu maji maujinga yenu mnayoyafanya, angalieni mpaka maji mmeyamaliza hapa.
马上，
Sasa leo mmoja akapewa kazi ya nyeshe maua.
知道自己不好就要改啊。
Wewe naye una matatizo gani?
过去了，
Maisha yako yaliyopita yalikuwa na nini? Kama vitu vimeshapita acha kuhangaika navyo.
房租要记得给，
Halafu tarehe za kulipa kodi zimefika. Bibi alikuwa anawajulia kweli.
点水呀，渴死了
Wewe naye nyeshea. Unakaa tu hapo, nini unachofanya hapo?
婆婆，我正香。
啊！
Nyeshea nakwambia. Kwa hiyo basi bibi alikuwa anawapatia kwelikweli kwa zile adhabu anazowapa, kazi ambazo anawapa ili kusudi waweze kufanya. Kafikia kipindi sasa basi binti akaanza kumwagia maji kijana, kumchangamsha kidogo. Unajua hawa wakawii kuanza kufanya michezo yao hawa. Wakaanza sasa kama kawaida yao. Haya, sasa kijana anapenda kweli michezo, mara mnyanyue binti ambebe, nyanyua binti, wanacheza kweli kweli. Na mtazamaji, hii ndio raha ya kuwa na binti mwembamba mwembamba. Unaweza ukamnyanyua mkacheza namna hii. Sasa kama umepata tukunyema, lolote linaweza kutokea. Unamnyanyua mnaanguka wote bana. Sasa ndio hivyo inakuwaje sasa. Sasa binti akajifanya ananyeshea nyeshea pale, kijana akijisahau kidogo anamwagia maji. Sasa ikawa ni mchezo, ni kucheza tu. Haya, basi ile siku ilikwisha vizuri namna ile, na kesho yake pamekucha vizuri pia. Binti alikuwa anafanya juhudi kweli kweli katika kutafuta historia. Anataka kujua mambo mengi zaidi, hasa kuhusiana na wale waliokuwa wakisoma na kijana yule Dao Mingzhi. Anataka kujua mambo mengi zaidi, watu wa karibu yake, marafiki zake, watu waliokuwa wakimjua na mambo kama haya. Basi unaweza kuona alikuja mahali fulani kwenye mjengo hivi, lakini design kama sijui kwa nini kaishia getini. Anajaribu kutafuta taarifa zaidi zinazomuhusu Dao Mingzhi. Hii yote nakwambia kwamba binti amefanya jitihada za kutosha katika kuhakikisha kijana anakuwa yuko safe kabisa. Akipata muda anakwenda, kazi yake ni kuchora, anapenda sana kuchora. Kwa hiyo hii sehemu aliyokuwepo kuna ndinga moja ikawa imekuja na ni mwanamke anaendesha hii ndinga. Si binti akatoa salamu, maana yake ni kwamba alikuwa anataka kupata time ya kuzungumza na huyo anayetoka kwenye gari. By the way, mnisamee nywele zile, nikajua mdada. Huyu ni Mizuo.
毕业学不知道学
Habari, samahani. Mimi nimekuja hapa, kuna kitu kidogo nilikuwa nataka kuongea na wewe. Ulikuwa unataka kujua lifestyle yangu kuhusiana na nini?
校
Kuna vitu nilikuwa nataka nikuambie, lakini kabla ya yote nilikuwa nataka kwanza kukufahamu.
学分。
啊，
Haya basi, haina noma, ingia. Sasa kwanza binti alivyoenda, alienda kama vile mwandishi wa habari anataka kumhoji kijana na nini. Kijana hakuwa na shida yoyote, akakubali kwamba basi fresh. Sasa tayari ameshampata mmoja kati ya hao Flower 4, na kwa sababu aliiona ile picha ambayo basi alikuwa ameishika Dao Mingzhi, tayari ana imani kwamba ameanza kuwapata washikaji wa Dao Mingzhi. Bado hajasema kwamba yuko pamoja na Dao Mingzhi, lakini tayari anamfanya kijana aanze kuwa na hisia kwamba pengine kuna kitu binti anadhamiria kufanya.
硬的见过你。
Lakini wewe mbona sijawahi kukuona chuoni kwetu? Akasema, jamani, utawakumbuka wasichana wote chuoni? Akasema, mimi nawakumbuka mabinti wote warembo.
Binti akacheka. Sasa kijana naye anacheka.
不但漂亮，反应也蛮快的。
Sema haya, nenda haraka haraka, ulikuwa unataka tuanzie wapi?
称赞，我真的很高兴。
Binti alifurahi by the way, kijana alimsifia.
你开始上班，
Kwambia haya, ni wakati gani ulianza kufanya kazi?
行FCB
Na labda hebu niambie kuhusiana na kundi lenu la Flower 4.
了各自
Nimesikia vitu vingi kuhusiana na ile kundi. Na ni vipi kuhusiana na familia yako, biashara yako?
西门町。
Kusema mimi nimezaliwa.
可是。
Sasa akaanza kumuelezea historia yake vizuri, akiwa anatengeneza mazingira ambayo binti ataweza kumuelewa na mambo yapate kwenda sawa kabisa.
长的，
Sasa mtazamaji, tunaelekea ukingoni mwa episode ya 14. Kwa hiyo basi nikuache hapa, alafu tutapata muda wa kwenda katika episode ya 15 na tutaanzia nyuma kidogo ili uweze kuelewa mazungumzo yao hapa yalikwenda namna gani, na binti je atafanyaje baada ya kupata muda wa kuzungumza na kijana, mtu wa karibu kabisa kabisa na Dao Mingshi, na je atamwambia kwamba anaishi na Dao Mingshi au itakuwa namna gani?
你不要专业说，路上
Basi mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, nikushukuru sana kwa muda wako mtazamaji. Hakika leo tumepata muda mwingi sana kufanya mambo mengi sana, lakini vile vile pia basi nikukaribishe, usisahau ya kwamba tutakuwa na muendelezo katika episodi inayofuata.
我。